A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo ni siku nyingine tena. Siku ya leo ni yaumul khamis, siku ya Alhamisi. Siku ya leo bwana ni mimi Maalim Shafi nikiendeleza darasa zangu katika chaneli yangu ya YouTube, YouTube online, YouTube, YouTube online, YouTube, YouTube online. Siku ya leo nimeona nianze katika kitabu cha Sulam ssuudy, kitabu kinachoelezea elimu ya nahau au lugha, elimu ya lugha katika lugha ya Kiarabu. Kitabu cha kwanza kabisa Sulam ssuudy kwa mpangilio wa Shekhe mwenyewe almarhum Sheikh Muhammad ibn Sheikh Ayub. Sulam ssuudy ndio kitabu cha kwanza, sababu mtiririko wa vitabu kwamba kuna Sulam ssuudy, kuna Tamrinu Talibi, kuna Mal Amthila Jurumi, Mal Amthil, unaelewa? Huo wote ni katika mpangilio wa silabasi. Sasa kwa silabasi yake Sheikh Sulam ssuudy ndio kitabu cha kwanza kwa mpangilio wake ambao kaupangilia. Sasa nimeona sio vema na hii Sulam ssuudy au hii elimu ya fani ya lugha ya Kiarabu hususa katika masuala ya nahau, nimeona hii lugha pia niilete online kwa njia ya video au kwa njia ya kipaza cha voice. Unaelewa? Kwa tunaanza mwanzo kabisa fani yetu hii, fani ya nahau hususa katika kitabu cha Sulam ssuudy. Na nahau ndugu yangu maana yake nakusaidia wewe, umeelewa? Yaani ukisikia nahau, swalfa, hizi sijui balagha, umeelewa? Nahau na swalfa inamsaidia mtu kuweza kutafasiri matamko. Yaani tamko lile kuweza kulifasiri ndio kazi ya nahau. Lakini balagha kazi yake ni kumsaidia mtu kuweza kujua maana matamko. Yaani tamko tayari lishakuja, sasa lina maana gani? Sasa yale maana yake yale, umeelewa? Yaloletwa pale ndio inakusaidia wewe kujua kumbe ya maana ni haya maana fulani. Ndio mfano katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwapigia mfano wale watu ambao makafiri, umeelewa, walikuwa wanakataa kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, alipowapigia mfano kule kwenye Suratul Baqara pale muda ambao kwamba hawataki kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu alipowaletea adhabu, adhabu ya mvua, adhabu ya umwemwe, umwemwe ule taataa zile kwa ule unaitwa umwemwe ule, muda ambao kwamba mvua inapokuwa inamwagika, mvua inapokuwa inanyesha, ule umwemwe ule, ile ni katika adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wengine baadhi wakasema kwamba ule umwemwe radi, umeelewa, ni adhabu, kwa maana radi ile ni malaika. Baadhi yao wakasema, baadhi wengine wakasema kwamba radi ni ile fimbo ambayo anayekemelea malaika kwayo. Kwa mahamakana katika kila mbalimbali zinazosema. Sasa katika maalushaidi kwamba Mwenyezi Mungu alipokuwa akiwapigia mfano wa makafiri kwa kuwaletea adhabu ya mvua, adhabu ya radi, hasa ile radi ilivyokuwa inapiga ile pa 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 pa, wao yajaluna swabihum fi adhani, walikuwa makafiri wanatia vidole vyao katika masikio. Sasa tukijiuliza ndugu zangu, kidole kinaweza kaingia kwenye masikio? Utaona kidole hakiwezi kuingia kwenye masikio. Sasa pale ametumika majazi mursali, ndio kwamba tunaambiwa dhukiratil aswabiu wa urida minhul anamil min dhikri kulli wa iradatil juzwi ala sabilil majazi mursali, ndio maana yalokusudiwa pale kwamba ule umwemwe na ile radi wakati zinapiga, wale makafiri walikuwa wanaogopa zile sauti za radi, wanakimbia kiasi kwamba vidole vyao wanavitia katika nini? Katika masikio. Sasa kumbe pale dhukiratil aswabi, ndugu yangu, pametajwa kidole, ila waurida minhul anami, ila kimekusudiwa kitindi. Kwenye kidole chako kuna hivi vialama vitatu, hichi kialama cha kwanza chikuja huku mwanzo ndio kitindi kilichokusudiwa. Ala dhikri kule kwa kutaja kidole kizima, wa irada tiljuzwi na kukusudia hichi kijisehemu. Sasa hii yote ala sabili majazi mursali, katika njia majazi mursali. Kumbe pale Mwenyezi Mungu katumia majazi mursali tu, wala hataja atumia kwamba hicho kidole kizima. Ni majazi mursali yaliyotumika pale kwamba ni kitindi ndio kinachokusudiwa, sio kidole. Kidole hakiwezi kuingia kwenye sikio, utakuja kufa ndugu yangu, umeelewa? Sasa yale ni majazi yaliyotumika pale. Kwa hiyo tunaona kwamba kumbe balagha inamsaidia mtu kujua maana matamko kwamba dhukiratil aswabi wa urida minul anami, min dhikri kulli wa iradatil juzwi. Kumbe wanatia tindi zao, kumbe wale hawatii vidole, wanatia tindi kwa kufahamu nini? Elimu ya balagha. Sasa fani yetu ya nahau tunaanza kitabu mwanzo sura Musuudi. Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa, mwenye kuneemesha neema ndogo.
Alhamdulillahi rafi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye kumnyanyua juu. Sifa njema ni za Mwenyezi Mungu arrafi, mwenye kumnyanyulia juu. Sawa, alhamdulillahi rafi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye kumnyanyulia juu. Man yashau, anayemtaka. Huyo anayemnyanyulia juu ni nani? Man yashau, anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Alhamdulillahi rafi, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu mwenye kumnyanyulia juu. Anamnyanyulia nani? Man yashau, anayemtaka, min ibadihi, katika waja wake. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala man nasaba alhaqa, imshukie yule, ala man nasaba, imshukie yule ambaye, ala man, imshukie yule ambaye, ala man, imshukie yule ambaye nasaba alhaqa, ameisimamisha haki. Sawa. Wa khafadha albatila, na ameinamisha batili. Wassalatu wassalam, na rehma na amani, ala amani, zimshukie yule ambaye nasaba alhaq, ameisimamisha haki, wa khafadha albatil, na ameinamisha batili, wa ahlahu, na watu wa batili. Sawa. Sallallahu alayhi, Mwenyezi Mungu wasallam, na kwa alaihi, juu yake, wa ali, na juu hali zake, wa sahabi, na sahaba zake, wa ba'du, na baada ya kushatanguliwa kwamba hapo kakusudiwa nani? Kakusudiwa Mtume Muhammad. Fahadha kitabun, Sheikh anasema fahadha kitabun, hiki ni kitabu, fi nahawi, katika elimu ya nahau, fi nahawi, katika elimu ya nahau, fi nahawi, katika elimu ya nahau. Sawa. Raaituhu, nimekionea kitabu hicho. Raaituhu, nimekiona kitabu hiki. Mufidan, Sheikh anasema raaituhu, nimekiona kitabu hiki. Mufidan, ni chenye kufidisha au ni chenye kupatisha faida. Litaramidhil madrasatu shamsia, kwa wanafunzi wa madrasatu shamsia, wa ghairiha, na wasiokuwa wanafunzi wa madrasatu shamsia, min madarisil baladi, katika madrasa za mji. Sheikh anasema kitabu hiki cha Sulamu Ssuudy, sawa, anasema kitabu hiki cha Sulamu Ssuudy nimekiona kitabu hiki ni chenye kupatisha faida, ni chenye kutoa faida kwa wanafunzi wa madrasa tushamsia na kwa wanafunzi wasiokuwa wa madrasa tushamsia katika miji. Ukadimu hadha alkitabu, nimekitanguliza kitabu hiki, au ukadimu hadha alkitabu, ninakitanguliza kitabu hiki, ila asatidhatil madras, sawa, ila asatidhati, kwa walimu, ila asatidhati, kwa walimu, almadaris, sawa, wa madrasa, almadaris, wa madrasa. Ninakitanguliza kitabu hiki cha Sulamu Ssuudy kwa walimu wa madrasa, liyukrauhu, liyukrauhu, liyuqri'uhu, liyuqri'uhu, sawa, liyuqri'uhu, ili wakisomeshe, liyuqri'uhu, ili wakisomechesho, ili wakisomechesho au ili wakisomeshe kitabu hiki, atalamidha, kuwasomesha wanafunzi. Anasema kabla dirasatihim, kabla kuwasomesha wao, matinal imami, hicho kitabu cha imamu, matinal imami, kitabu cha imamu Aswanhaji, Imamu Swanhaji, almusamma, chenye kuitwa bil ajurumiyati, kinachoitwa jurumia, ndio ila jurumi mala amthile. Kakitanguliza hichi kwanza Sulamu Ssuudy. Walimu wa madrasa wakisomesha kwa wanafunzi kitabu hiki cha Sulamu Ssuudy kabla ya kukisomesha kile nini, kile nani, ajurumi mal amthili, kabla ya jurumi mal amthili, Sheikh Muhammad Ayub katanguliza kitabu hiki cha Sulamu Ssuudy, umeelewa? Walimu wanatakiwa wawafundishe wanafunzi wa madrasa tushamsia au wasiokuwa madrasa tushamsia katika madrasa nyingine, kabla ya nini? Kabla ya jurumi mal amthi, kisomeshe kwanza hiki Sulamu Ssuudy ndio isomeshe kwanza, sawa. Kisha anasema rajian, hali ya kutaraji, an aswadifa, sawa. Anasema rajian, hali ya kutaraji, an aswadifa ladaim, kupata mbele zao, sawa. Anasema kubulan, kukubaliwa, rajian an uswadifa ladaim, hali ya kutaraji kupata mbele zao, kubulan, kukubaliwa. Wabillahi astain, na Mwenyezi Mungu ndo tunamtaka msaada. Wabillahi astain, na Mwenyezi Mungu ndo tunamtaka msaada. Wa alaihi tawakkalu, na juu yake Mwenyezi Mungu ndo tunategemea. Wasaluhu alqabul, wasaluhu alqabul, basi muombeni Mwenyezi Mungu alqabul, kukubali. Wasaluhu alqabul, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukubali.
Katika haya wanafaa, sawa, na kunufaisha watu, wanafa na kuwanufaisha watu, wal intifaa na kunufaika yeye mwenyewe. Inna, hakika Mwenyezi Mungu, karibun, sawa, yupo karibu, mujibun, katika kujibu dua, sawa. Inna, hakika Mwenyezi Mungu, karibun, yupo karibu, mujibu, katika kujibu dawa tadai, maombi ya mwenye kuomba, idha daahu, wakati anapoomba. Adarasul awwal, darasa la kwanza, alfi'lul madhi, katika kuelezea fi'lu madhi, sawa. Fi'l ni kitendo kama tunavyojua, umeelewa? Fi'lu ni kitendo, almadhi, sawa, ni sifa yake tu, ni sifa ya kitendo. Kwa unaposema fi'lul madhi, kitendo chenye kupita, kwa utakuta fi'lu ni kitendo, sawa, madhi chenye kupita, kwa utakuta madhi ni nini? Madhi ni sifa ya kitendo. Ukisema alfi'lul madhi, sawa, fi'lu ni kitendo, madhi ni sifa hicho kitendo. Kwa alfi'lul awwal, sawa, alfi'lul madhi, alfi'lul madhi, kitendo chenye kupita, sawa. Mlango wetu wa kwanza kabisa tunaeleza kitendo chenye kupita, alfi'lul madhi, kitendo chenye kupita. Waarabu wanasema fi'lul madhi ndio kitendo chenye kupita, lakini wazungu wakaja kwa kauli yao wanasema past tense. Naelewa ndugu yangu mtazamaji, naelewa ndugu yangu msikilizaji. Fi'lu madhi katika lugha ya Kiarabu, Waarabu wenyewe wanasema kitendo kilichopita kinaitwa fi'lu madhi, lakini wazungu wakasema past tense. Umeelewa? Past tense. Wao wazungu wanasema maneno ndio nini? Ndio maana kitendo kilichopita, sawa. Alfi'lul madhi, kitendo kilichopita, sawa, ni mabini wala nini? Ala fatihi. Ukisema alfi'lul madhi, fi'lu madhi ni mabiniyun, sawa, ni nini? Ni mabini wala fatihi, umeelewa? Chenye kuwakiwa kwa fataa. Alfi'lul madhi, elewa yake. Tunaanza darasa letu, anasema basmala, sawa, basmala, sawa, basmala amesoma bismillah, basmala amesoma bismillah. Kwa basmala wa irabu, basmala fi'lu madhin mabniyun, ni kitendo chenye kuwakiwa, ala alfatihi, jua fataha, jaa yenye kuja. Basmala, basmala fi'lu madhin mabni ala alfatihi, ni kitendo chenye kuwakiwa kwa fataha, jaa yenye kuja, sawa. Fahima amefahamu, dharaba amepiga, kataba ameandika, alima amejua, fariha amefurahi, saala, sawa.